Ana maana yake kichwani kwake, umeona? Yaani yule pale, yani yeye huwezi jua anachokifikiria kichwani.
Sasa
Anajua kabisa yani mwezi fulani mimi nitakuwa hivi.
mimi nakwambia uokoke, sijakwambia.
Ah, sasa si ndio hivyo nimesema hivi. Achana na mambo hayo. Kwa hiyo yani mimi bado nimetulia kwanza. Kwa hiyo baadaye mimi nitakuja nitaicontrol mimi mwenyewe. Mimi najua jinsi ya control.
Kweli kweli.
Umeona?
Ila na nikuulize swali mtumishi, naamini bwana shetani yupo?
Shetani. Shetani yupo. Mimi naamini. Shetani yupo tena sana. Yupo tena sana.
Sasa
Wewe unaamini Mungu yupo?
naamini
Sasa ndio.
wewe ila adui yako unamfahamu pia, adui yako.
Hmm? Adui yangu mimi shetani.
Silaha kubwa ya kumshinda ni kumfahamu. Umemfahamu?
Namfahamu lakini sasa ndio hivyo, yaani lazima nitamshinda. Sio kwamba nitanani, mimi shetani hawezi kunishinda hata siku moja.
Sawa sawa. Eh, sawa sawa.
Wewe hivyo moyo wako utatawaliwa mpaka lini huu hapa na shetani? Wewe ujiulize maswali. Shetani akutawalia ili moyo wako ili. Analiingia tu hivi. Wewe unalishindwa kuli nani kuli mimi mzee na shida. Leo wenyewe kwanza tu wakati tupo VETA tuko kanisani pale pale. Pale pale VETA si kuna kanisa. Sasa wewe
Mm,
mimi najiulizaje?
mm,
Kwa nini wanasema hivi?
mm,
Unatoa sadaka.
mm,
Unatoa sadaka. Zile sadaka zinaendaga wapi? Ukiwa kanisani unatoa sadaka, wanakuambia sadaka kwa ajili ya Mungu.
mm.
Kwa hiyo zinaendaga wapi zile sadaka? Najiulizaga mimi kila siku.
Sawa sawa. Wewe ulipata jibu zinaenda
Mimi sijui zinapoenda, ndio maana nimekuuliza. Sijui. Kwa sababu yaani utakuta unaambiwa labda sijui sakramenti, sio maana nini.
sawa sawa. Najua
Yaani utakuja yani utaambiwa labda sijui nini, sijui nini.
sawa sawa. Ngoja ni
Sasa ile ya mkono sijui nini. Mara unatoa 10,000 mara.
unajua ngoja ni
Sasa zinaenda wapi? Zinaendaga mbinguni au zinakuwaga hapa?
unajua maana Mungu ni nani? Mm,
Mungu ni nani?
mm,
Mungu ni nani?
mm. Mungu ni neno.
Mungu ni neno.
Neno la Mungu linasema usiende nyumbani mwa Bwana bure. Umeona? Kwa hiyo neno la Mungu lingine linasema usizini. Umeona? Kwa hiyo kwanza kabla kama hujai kulitendea neno la Mungu kazi lolote, bwana vipi?
Sizini.
Wewe una uhakika hilo neno la sadaka litakuchanganya kichwa, kwa sababu kama neno la Mungu maana kulitii neno usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo.
Hayo amri 10 zote zinajua.
Umeona? Kuzijua haisaidii.
Usitembee na mke wa jirani yako, usitamani kitu cha mkuu.
Unasikia? Kuzijua hazisaidii, ila kuzitendea kazi. Hapo ndo tofauti kati ya ufalme wa Mungu.
Kwani wewe Musa, wewe hizo kitu.
Mm, mm.
Wewe hujawahi kuzini wewe?
Mimi sijawahi.
Hujawahi kuzini?
Mara ya mwisho kuzini,
Nijibu, umewahi kuzini, hujawahi kuzini?
kuzini, kuzini nimezini.
Una demu hapo ulipo?
Sina, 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 eh,
Mchumba una? Mpenzi hauna? Yaani wote hao unanidanganya.
sina.
Hauna, unanidanganya.
Nitakudanganyaje?
Unanidanganya tena asilimia kubwa tu kabisa.
Hamna, uliza yoyote yule ananifahamu.
Mimi nitakwambia sasa, si ukaagi huku, ukaagi huku na saa mjini.
Muulize Isaka, sio Isaka huko. Sikiliza, unajua kamba, neno la Mungu nalifahamu. Neno la Mungu ndio kamba kwangu. Tofauti kati ya mimi na wewe, mtu, kuna watu wengine hawazini kwa sababu wakizini Watapata ukimwi. Wewe una uhakika hiyo kamba inavunjika muda wote, kwa sababu akisikia mtu ana ukimwi akipima atazini tena. Ila kuna
Wewe sawa?
kamba ya jana, leo, kesho.
Sasa hivi sina kusalimia au?
Unasikia vipi? Sikia mtumishi,
Asalamu alaykum. Itika hapo.
kuna kamba ya neno la Mungu ipo jana, leo, kesho. Ndio imenishika hiyo, ndio inanifanya nisiwe na chochote kabla ya muda wangu. Umeona? Kuzini kupo kwa aina nyingi. Angalia mwanamke kumtamani, umeshazini, unaifahamu hiyo? Kwa mimi sijaokolewa, unanifahamu kwanza kidu, mimi mtu wa namna gani? Uongo? Si unanifahamu vizuri? Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikujibu neno lako. Kama hujawahi kutenda sawa sana neno la Mungu, huwezi ukaelewa maana ya sadaka hata siku moja. Ni sawa sana ng'ombe kuuliza habari za kuku, ni haiwezekani ukaelewa, kwa sababu hayo mambo hayaonekaniki kwa jinsi ya kufikiri, ni kwa jinsi ya imani, na imani ni kutenda sawa sana neno la Mungu. Umeona? Kwa hiyo ninachokusihi mtumishi, ishi sawa sana neno la Mungu.
Mimi Mungu namuombaga, yani hapa nikienda kulala nafanyaga hivi kwenye kitanda nafanya.
Hebu nisikilize, nisikilize, sio kuomba, kuishi sawa sana neno la Mungu. Unajua maana yake? Kuishi katika utakatifu. Umeona, usizini. Wewe mara ya mwisho umezini
Mimi kila siku nazini.
sasa, unaona. Kwa hiyo hakikisha neno la Mungu linakumiliki, unatoka kwenye kamba hiyo.